Baada ya saa kadhaa za safari kutoka mjini Marsabit, tunawasili eneo hili la Arapal, Laisamis. Kina mama hawa wanatukaribisha kwa bashasha, nyuso zao zenye tabasamu zikiashiria furaha sio tu kutokana na ujio wetu hapa, ila pia kwa amani ambayo tunaarifiwa imeanza kurejea baada ya kuadimika kwa muda. Kwa mujibu wa usimamizi wa usalama katika mlima huu, mwaka jana vikosi vya kupambana na ghasia vilitumwa eneo hili kutuliza tumbo joto lililotokana na uhasama baina ya jamii husika, hususan Samburu na Gabra.
Security imekuwa mzuri. By then watu hawa walikuwa restless, being hapa kuwa ni kama border ya the Samburus and the Gabras. So our presence ime beef up security, community ime relax, watoto wameenda shule, everything is running smoothly.
Eneo hili la Arapal ni miongoni mwa maeneo yaliyogonga vichwa vya habari kwa uhasama wa mara kwa mara baina ya jamii zilizoko kaunti ya Marsabit ambao umedumu kwa muda sasa. Mwishoni mwa mwaka jana, watu wapatao 14 waliripotiwa kufariki dunia kutokana na vurugu mlima Kulal katika mpaka wa Marsabit, Samburu na Turkana. Hili zaidi likisemekana kuchangiwa na wizi wa mifugo baina ya jamii husika, huku maeneo ya kulishia mifugo pia yakibua mikwaruzano.
Tuko na committees, sub-county peace committee ambayo inaunganisha wasee wote, wasee wa Gabra, wasee wa Turkana na wasee wa Dassanech. Wale tumechagua, we normally have regular meetings, peace meetings. Tunapeleka hata kule Ethiopia, tuko na cross border meetings, sababu tuko na Dassanech Ethiopia, Dassanech Kenya.
Kaunti ya Marsabit inasemekana kuwa na zaidi ya kabila 10, huku kabila za Borana, Gabra, Rendile na Burji zikijumuisha jamii kuu eneo hili. Aidha, visa vya mashambulio ya wizi wa mifugo hasa kiza linapotanda vinasemekana kuchacha eneo la Kulal na Arapal huko Laisamis, mpakani mwa maeneo bunge ya North Horr na Moyale, sawia na maeneo bunge ya Sagante, Jaldesa, eneo bunge la Saku ambapo ndio uhasama wa kimbari hushuhudiwa zaidi, hili likiwakosesha wenyeji usingizi. Ijumaa wiki hii, wizi wa mifugo uliosababisha watu wawili kuaga dunia huko Saku limekuwa tukio la punde zaidi kuripotiwa.
Kwa kweli tuna shida ya usalama katika kaunti ya Marsabit, lakini shida ni kule Saku constituency hasa, lakini pia kama CDF pamoja tukifanya kazi na security committee ya jamii na maofisa wa usalama katika hii constituency, tunashikana vizuri, tunafanya kazi vizuri. Hata kuna magari ambayo tumenunua na iko tunaitumia pamoja na maafisa wa serikali kuhakikisha kwamba usalama imedumishwa na pia hasa kujenga amani.
Lakini serikali inashikilia kuwa haijazimia moyo katika kupambana na watatizao amani ukanda huu na kwamba wako ange kuwasaka wanaomiliki silaha za uvamizi, huku tayari bunduki 126 zikitwaliwa kutoka mikononi mwa majambazi hao kufikia mapema mwaka jana.
Shida ambayo kubwa hapa ni tuko kwa porous border, mahali silaha inapatikana kwa haraka, sababu unaenda Ethiopia na unaenda na ng'ombe unarudi na bunduki. Ethiopia tu across nchi jirani hapa because there's no control.
Utovu wa usalama aidha umeathiri elimu kaunti ya Marsabit kwa kiwango fulani, ila wadau tofauti sasa wanashirikiana kuweka mikakati ya kuwahakikishia walimu na wanafunzi usalama.
Unaishi nyumba ya manyata, hakuna maji, security hakuna. Hata kuna siku tumekaribu tumeteremka jioni, tupigwa na hao those warriors. And that was the case before that, but since CDF tupatie nyumba tumekuwa tukifurahi sana.
We are going to allocate some percentage to administration, at least 25% or maximum of 30% to bursary, 2% to sport, 2% to environment, and the balance will go into project development in education or security.
Aidha, serikali imeanzisha mbinu ya kuleta uwiano baina ya jamii hapa.
Kama kuna shida tunakaa pamoja, tunaongea na tunatafuta njia ya kutatua hizo shida. Kwa hivyo sisi hasa tunajaribu kujenga amani. We truly invest in peace building process as a solution.
Bila amani hakuna maendeleo, na jamii ya wafugaji hapa Marsabit sasa wanasema kuna haja ya kudumisha amani kwa ufanisi wa maendeleo.
Tumekuja kujua wakati hii watu wa seminars wanakuja kutukalisha chini, tunaona tuna sasa tuko bure. Hiyo ni bure sana, tunajipeleka nyuma sana, kwa sababu hiyo vita hakuna faida yote. Lazima tukue pamoja na hawa na mandugu zetu, kwa sababu ni jirani yetu, lakini kitu kidogo haina maana ndio inatuingisha tusosane. Nyasi ni kidogo na sisi wenyewe tunatoa nyasi, ni Mwenyezi Mungu tunatupatia sisi yote.
Tumejaribu kuwaweka pamoja Kwa kuwaongelesha na wamejua umuhimu wa kuwa na security ili kuwe na huo uwiano na utangamano kwa amani.
Hatua hii sasa ikionekana kuboresha masomo hasa kwa mtoto wa kike.
Tumeona kwamba wasichana ya shule, kuingisha watoto shule ni mzuri sana. Wengi sasa wako hapa kwa daktari. Hata tumesikia sasa hizi jaji kuu yetu ya Nairobi ya Kenya mzima ni mama.
Tunapotoka eneo hili ni bayana kuwa serikali ina kibarua cha ziada kuhakikisha mivutano ya kila mara inazikwa kwenye kaburi la sahau na amani kudumishwa miongoni mwa wenyeji eneo hili la kaskazini mashariki mwa nchi.
Barabara ikato mingi, tuwe na bara accessible roads so that you can respond very fast. Recoveries kama ni livestock theft, rescue ya watu ambao wamepigwa na wameuawa, wengine wameumizwa. So connectivity is very, very important, but it's still very poor here.
Nixon Kisaka, Runinga K24, Kaunti ya Marsabit.